Anaitwa Junior JR Juma Lizi. Wanataka za Mlimani City, wananikumbusha. Kwa hiyo wamesema nikuambie Juma, za Mlimani City za ndani kabisa, hata kama robo.
Sasa za Mlimani City watu wengi kwa kuna matukio tofauti tofauti. Mimi sikubahatika kwenda ila nililiona mimi Zuchu alijiachia sana kwa Diamond Dida.
Tukio loliona wewe.
Zuchu yani kwamba sasa hivi tangia ametoka Paris Zuchu. Shetani kataja jina. Si ndio hivyo eh?
Lete Juma, lete vitu, jiachie baba, nchi yako hii.
Unajua nikwambie kitu, vitu vya kusema ati ukae tena sijui uanze kujificha ficha, vitu havinogi.
Ndio.
Vitu vinatakiwa jamii jue iwekwe wazi.
Sasa mimi kinachoniuzi, kwa nini no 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 no? Kwa nini no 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 nyingi kama yes?
No, ile no si bado wale si wana wazazi. Alafu vijana wa Kiislamu, unajua sisi dini yetu eh.
Hakuwa tunakurupukaga kwenye mahusiano, tuna wazazi.
Ala, mnakosea. Mnakosea. Mnakosea kabisa. Semeni no huku vitendo mtalijua wenyewe sasa, kwa vitendo mtaelewa.
Sasa hivi tuna
Wewe Dida, wewe sasa hivi hapo usichokeelewa wewe baina ya Diamond na Zuchu nini?
mimi nataka wenyewe waongee.
Kwa vitendo, kwa kuona. Au ndio usanii? Unasubiri waongee, kutakucha.
Waseme wenyewe kwa midomo yao.
Kutakucha.
Kwa hiyo wewe unaonaje?
Utasubiri kutakucha.
Wewe unaonaje?
Haba zito shata shata limekolea nazi. Mimi napenda mambo hayo. Mimi nasikia kusisimkwa.
Juma unasema
Nimeona kwenye stage, wewe mwangalie Zuchu. Zuchu unajua zamani alikuwa kama mtu ambaye kapigwa shoti ya umeme.
na isipasi kusema.
Je, akimwona Diamond akimsogelea hivi kidogo, Zuchu kamsukuma
Aya.
kidogo. Mara alifanya kama picha za Kihindi zile, kamvuta kamvuta koti. Nikasema okay.
Wewe Juma, kuna ile moja Zuchu aliimba, alisema na nini?
Ile watu wa kwanza vigwegwe, sijui vigwegwe.
Anamrudisha utoto.
Na kamrudisha kweli utoto. Angalia wanavyofanana sasa hizi.
Tunarejea Juma za ndani kabisa. Ndipo Diamond Platnumz alipomuita Zuchu bwana.
Jackpot, ngoja kwanza.
Ndio.
Siku ile.
Ehe, unaona mambo sasa hapa ndo Zuchu hajaimba bado.
Unaona mambo hayo? Ehe.
Ehe.
Sema. Sema mama, sema.
Sema, sema.
Sema.
Meza hivyo hivyo dada.
Ndio.
Ehe.
Asante mtoto wa Kizanzibari.
Tena vigwegwe ndo kina Juma Lokole hao.
Tupo hapa tumejaa.
Na wewe.
Jamani, mtoto anakuambia asubuhi sangara tope anamlisha.
Ehe.
Jioni anamlisha nini?
Jioni papa anamlisha.
Papa anamlisha.
Gegwe.
Vigwegwe wapeni salamu.
Anauliza, msijiulize kawezaje.
Kwani Dida ile
Mtoto anakuambia nimemfundisha.
Yaani Dida, umeelewa hilo swali?
We vipi?
Juma, hebu ngoja.
Msijiulize kawezaje.
Kuna mtu ananiuliza.
Mtoto wa kike mahaba ninayeweza, nimemfundisha.
Ezula we.
Dida, hebu ngoja kwanza. Katika nafasi tulikuwa tunasema kuna vigege, kuna alafu na vinini tena?
Vigwegwe, yani wewe ni kigwegwe.
Vigwegwe ni wapokeaji.
Vigege.
Vigwegwe ni wapokeaji.
Vigwe.
Videge
Kidege na vigwegwe.
Kidege.
wapelekeni salamu, yani wakina Idrisi vigwegwe, yani nyie.
Vigwegwe.
Sio nyie, na wewe pia umo na wewe kwenye vigwegwe upo wewe.
Anakosaje?
Haya Juma, wewe unachokiona hapa kati ya watu wawili
Anakosaje?
Umesikia kwanza hilo neno, narudi pale pale.
ndio
Msiulize nimewezaje.
kwa nini? Kwa sababu wameshindwa watu na mitumbwi yao.
Kapita nani wa kwanza? Kuna Wema Sepetu, kuna Femi, kuna
Wewe sasa ndo unaesema sasa Juma.
Yaani sasa hapo Dida
Hamisa, kuna
Juma, ngoja Juma ndo anatuambia.
ndo anatuambia.
Zari.
Hao wote wamepita.
Ndio maana nakwambia hivi, unaweza kuwa na watu wa mjini ambao unaona wao wa Warembo
Jamani,
Wenye shepu.
lakini wana udhaifu sehemu ndogo tu.
Dida Juma, naomba kitu kimoja.
Unaomba nini na wewe?
Unaomba nini?
Ieleweke kwamba Juma ndo anafafanua, ameweza.
Sasa sisi si ndio huku tunavitia ndimu.
Sasa sijui
Fafanua twende kazi.
Tuna hapo unatukatisha ujue.
Dida na Juma.
Tuko pamoja katika meli hii.
Katika meli hii tupo wote.
Meli ikitoboka tumetoboka wote.
Ndio maana tunasema za ndani.
Ndio maana zimeitwa za ndani.
Za ndani.
Kwani sisi si tuna macho tunaona?
Si tunaona?
Watanzania nao si wana macho wanaona.
Sisi watu wadogo.
Haya, niwakaribishe Dida na Juma wafafanue.
Na Idris Kitaa pamoja na DJ HD siku ya leo. Likinuka limenuka kwa wote.
Kwa what?
Tuendelee.
Umeelewa vizuri? Wamepita wangapi? Wana mashepu na mashepu.
Ya kufa mtu.
Wana miguu na miguu.
Wenye vigoma vya daku tupo.
Wana ngozi za kutetema kama chapati za maji Dida. Taka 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 teke teke.
Wewe si umetoka nani juzi wewe? Si umetoka nani kule juzi? Johannesburg wewe.
Sasa hapo nataka kutoa mfano, ndio nakuja, umeelewa vizuri?
Lete Juma, lete vitu.
Kuna wafupi na warefu.
Ndio.
Kuna walojinadi na kujinadi kwamba mimi nimeingia kutoka hapa hatoki.
We usiniambie.
Lakini kaja mtoto wa Kizanzibari, kaja kumpikia maandazi ya maziwa.
Mtume.
Chapati ya maji anatia alhudi.
Mimi napenda mambo haya.
Vijuisi vya ndimu ndimu vile sio anatia vitu vya vanilla si vitu gani?
Babu Idi changia.
Changia Babu Idi.
Changia Babu Idi, tukifukuzwa tufukuzwe wote umma.
Dida, wanafanana.
Namsikiliza Juma wakati anaendelea kudadavua.
Wanafanana?
Wanafanana. Kuna wengine wanaweza kuwa naye katika mahusiano hata kuongozana naye unashindwa, unaogopa.
Ndio.
Lika ile jumbile tu lake limekumeza.
Lakini wewe unaonaje mtoto Zuchu saizi anajiachia na kuambia?
La haula la quwata, mchuzi kuutilia mbata hadi dawe vibaya hivyo.
Idris usinyamaze. Raha ya shughuli muwe wengi.
Lazima
Unaambiwa hakuna siku zote jambo baya kama mkiwa wengi.
Ndio, msiba wengi kidogo afadhali, maumivu yanapungua.
Msiba wengi kidogo alhamdulillah. Twende pamoja baba, usiache vimiwani kama vikombe vya simu, twende pamoja.
Kwa hiyo Idris ulivyoniambia kwamba Zuchu hadi meno kasafisha, si ndio?
Nini?
Meno yake meupe ili apate kucheka kama ya Dida.
Sema Zuchu kapendeza jamani.
Ongea vile ambapo tunaongea, yani ongea kama Yani hapa tunasikilizwa na umati wa Muhamadia.
Ongea, unajua ongea, ongea nje ndio ongea hapa. Watu wanakusikiliza.
Tunasikilizwa na mwenyewe mwenye kampuni yake. Ukitoka tumetoka wote. Tuchangie hii mada wote baba.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi wewe na Juma Lokole
Sio na Juma Lokole baba, mbona unakuwa muoga muoga, twende pamoja ili gurudumu la wote.
bwana, tuache masiala.
Ndio.
Zuchu anajua kucheza
Tunajua.
Tunajua hatutaki mambo haya, anajua kucheza.
Watu wanataka kusikia mambo mazuri, watu wanataka kusikia raha za dunia.
Anajua, hatutaki kujua kwa anajua.
Tunajua kama anajua kuimba, anajua kucheza.
bwana.
Changia mada.
Naombeni niteme nyongo.
Sasa sema.
Uteme nyongo, tema nyongo baba.
Niteme nyongo.
Mimi ndo nashangaa Idris upi huyu?
Tema.
Niteme nyongo.
Tema nyongo Idris, barua zetu wote.
Wanapendezana jamani, Diamond na Zuchu wanapendezana.
Sasa simuona.
Sema yake sasa, unaona mambo ni hayo.
Sasa saa zote uko unazunguka zunguka.
Tena wewe ndio umemaliza kabisa?
Wewe ndio umemaliza sasa. Barua yako itakuwa pana kidogo. Tofauti na sie.
Nitakuwa Dia Idris Hassan Mgaya.
Yaani hawakuiti dia. Barua yako wewe huitwi dia.
Dia itoke wapi? Barua yako haina dia.
Idris Mgaya. Kwa ulivyotuchosha kampuni hii, kujifanya unayajua ya ndani. Nenda mwana kutokomea.
Alafu sasa unajua hata hapa reception ufiki unajua eh?
Yaani
Tuache masiala.
Unamkuta yule bibi yule mvaa suruali tumboni.
Barua ya Juma, barua ya Juma.
Kasha.
barua ya Juma kidogo dia saa.
Dia saa.
Wewe si ndio umemalizia?
Wewe ndio umemaliza.
Wewe jambo umelimaliza kabisa.
Mshaniwekea mimi tena.
Finishing yako nzito Idris.
Finishing yako wewe kidogo itakuwa mtihani.
Bwana, niseme kitu kimoja.
Huitwi dia saa, huitwi nini, Idris Mgaya.
Niseme kwa niaba ya uongozi tunatakia mahusiano kila laheri.
Upi? Aya, amethibitisha.
Sisi kama wana mashamsham tumelipitisha.
Nani?
Tukiwa wote, tukiwa Dida, Idrisi na
Kwa jina langu la tatu la Mgaya litatokea hapa.
Yaani wewe barua yako ya kwanza.
HD. Ya kwako kwanza Idris. Sio tena utakuwa mganga.
Barua we, barua ya Dida unaijua unaisikia?
Mimi yangu sina kicheko tu. Jamani. Yaani yangu atanifikiria.
Umeshabikia.
Yaani wanasema Dida wewe wanakuandikiaje?
Wewe sasa utasimamishwa kama wiki mbili.
Wanasema, wanasemaje?
Ya kwako kusimamishwa wiki mbili.
Dida kwako wanasema
Mie memo ya wiki mbili, kwani umecheka?
Sababu umecheka.
we, wanasema
Lakini wewe ume.
We msimpendelee, wanasema kulingana na cheko lako.
Cheko lako limewachoma viongozi.
Jamani.
Ndio,
Tena ninaliongeza.
Chota mihela.
Chota chota miela. Jamani miela yo. Wasafi FM miela.